Amplifier ndio hii on your radio Clouds FM. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale. Of course ni mida ya page number 1, vitu special kutokea kwa Video Vidox. Wanasema bora ugali na maji kwenye amani kuliko walikuku vitani.
Yani bora ugali.
Bora ugali na maji kwenye amani
Ehe.
Kuliko walikuku vitani.
kuliko walikuku vitani.
Na wengine wanasema bora ugali tembele, si ndio? Ugali dagaa tembele kwenye amani kuliko walikuku au walinyama.
Hapo inapimwaje yani? Inapimwa na njaa uliokuwa nayo na hisia ya chakula na ujala kuku muda gani, ama inapimwaje hapo?
Nilijua tu lazima watataka kuuliza uliza.
Hapana.
Lakini wengine wapo na wenyewe wakaileta ile ile. Kuna wengine wakaja wakasema, ngoja nikutafutie hii hapa. Wengine wakaja wakasema ya kwamba binafsi nimechagua walinyama vitani. Huo ugali dagaa kwenye amani kuleni nyinyi.
Usijui unanielewa? Yaani inategemea lakini na njaa ya kipindi hicho ikoje, unajisikiaje? Yaani pata picha kwenye vita
Walikuku.
walikuku unavyokuwa mtamu. Vita, inategemea vita gani lakini.
Utapata kuconcentrate kweli?
Kupigana au? Sema hiyo message wanakuwa wanaizungumza kwenye usiku wanaongelea kwenye mapenzi, eti mtu ameoa au anaona anateseka kwenye ndoa, yani bora nikakae kwenye amani na ugali una kichaa nini?
Si hata wimbo wa Harmonize na Ibra, wimbo wa Ibra. Unasema hivyo hivyo ile dharau Unasema bora ugali dagaa hivyo. Ndio hivyo.
Okay.
Oh yeah.
All right.
Ndio video.
Basa, Video Vidox. Fresh?
Fresh, tumsikie Lulu, sio?
Yes.
Lulu nimezungumza naye mengi, ila moja wapo nilianza kutamani kufahamu kuhusiana na ule ushindani ambao unafanywa dhidi yake na Hamisa Mobetto, na hii ni baada ya kuona kwamba kuna watoto wao wanashare baba, ambaye baba huyo ndio yeye kwa sasa hivi yuko naye kama mume wake na ana watoto naye wawili, lakini Lulu Michael ana mtoto naye, lakini Hamisa Mobetto ana mtoto naye mmoja. So ule ushindani anazungumziaje, lakini kushare watoto wao, huyu kumpeleka wake huku na huyu kuja huku.
Yeah.
Kuna kipindi watu waliwashindanisha sana mtandaoni na Hamisa na nini kuhusu mambo ya hivi, huyu ana hiki na hiki, mara wewe viwanja, na uzuri unajua kuwajibu kwenye ile. Kuna muda tunaona unaposti kama uko site na nini, tutegemee Lulu kwenye mjengo wake yeye kama yeye.
Wewe unaamini post hivi? Unajua mimi naweza nikaenda kupost nje ya nyumba ya mtu nikasema ni ya kwangu. I think kuna muda ifike Watanzania tuamini, tujue kwamba kuna reality na kuna not fake, inaitwa showbiz. Thank you. Kuna showbiz na kuna reality. Sisi wasanii tunaruhusiwa kufanya showbiz, ni part ya kazi yetu. Kuna muda ili mshtuke, mtuelewe, mtuamini, lazima tuwaongopee, sawa? Lakini kuna reality na wengi mmeona hata wasanii wengi pengine wakiumwa, wakifariki, sio vile tulivyokuwa tukiviona, sawa? Kwa hiyo sio, haimaanishi kwamba kila ambaye haonyeshi vitu vyake basi hana, au kila anayeonyesha anavyo. Mimi kama nilivyosema mwanzo, Watanzania wanapenda mambo ya taharuki, mradi tu muonekane mnashindana. Mimi kwanza kwenye maisha yangu sishindani na mtu. Nimekuwa katika misingi hiyo, nimekuwa katika misingi ya kuziishi njia zangu na kuamini katika kile ambacho Mungu ananibariki nacho. Ikitokea mwingine kabarikiwa zaidi yangu, namfurahia nikiamini na mimi kuna siku yangu itafika. Isipofika, sikupangiwa pia si mbaya. Sijawahi kulala njaa, kwa hicho nilichobarikiwa kinatosha. Kwa hiyo mimi sijawahi kujisikia pengine labda vibaya au nini. Ninaamini tu sometimes kuna watu labda wanataka tu wenyewe wachangamke, wajisikie vizuri, au wakufanye wewe ujisikie vibaya, ujisikie, unajua sisi binadamu tuko tofauti.
Wewe umesema ushindani. Vipi mzazi mwenzako akimleta mtoto wake ambaye ni amezaa na Hamisa kwako kuchanganyikana na kina G, hiyo ikoje?
Hamna shida, ile ni familia. There's no, kuna, yani hiyo ni fact ambayo haiwezi kupingwa. Huo ni ukweli ambao hata tukisema tukaukatae wapi, they are sharing blood, wana share damu. Ni kitu ambacho huwezi kupinga, you understand? Na sidhani kama watoto wana shida yoyote katika, unless sisi wazazi tutawapandikiza shida, you understand? Kwa hiyo mimi sina shida, sina tatizo. I'm cool, very cool. And of course
Watoto wako washaenda kwa Hamisa na wenyewe?
wale wanakutana kwa baba yao.
Okay. Mmesikia eh?
Mm.
Hakuna haja ama namna yoyote ya kusema mpaka lazima waje huko. Utakuta kwa baba.
Mchezo.
Yaani kwamba ni Lulu kuchukua watoto wake kuwapeleka kwa Hamisa.
Yeah.
Bado fans.
Of course it's weird.
Baba sio huko.
Lakini Hamisa kupeleka mtoto wake kwa Lulu ni very okay kwa sababu wale si mtu na mke wake.
Hivyo sasa nikauliza kingine kuhusiana na issue ya Jua Kali sasa. Kwa sababu alikuwa hakuwahi kuongea chochote.
Yeah.
Ilikuwaje kuchukua kumwambia mumewe, bana mimi naenda kucheza nafasi ya Mimaz, nimeambiwa nikaigize huku Jua Kali, nimepata hivi, hiyo vipi?
Nimepata hivi.
Support kubwa ninayompa ni ya maombi. I pray for my husband like crazy.
Oh,
Yeah.
Kwenye hiyo hiyo niliona hata yeye pia amekusupport siku moja akashare na akana kuuliza hivi mkiwa kule location kwenye Jua Kali huwa mnavaa nguo, kumuomba ridhaa ya kukuruhusu uweze kwenda kushuti Jua Kali ilikuwaje?
I love it.
Kwanza ninaweza nikasema Mwenyezi Mungu amenipa mume wa tofauti sana. Amenipa mume wa pekee sana. Watu wengi wanaweza kudhani ilikuwa ngumu, nimekaa, nimejipanga, sijui ni nini. Mume wangu mimi ni mtu wa kunisupport, hata kama mmekuwa mkiangalia tangu tumekuwa na mahusiano, hajawahi kunikataza kitu chochote, especially kitu kinachohusisha maendeleo yangu. Japo ni binafsi, lakini mume wangu ni mtu anayeamini kwamba yeye ana tunu ndani, yani hajaoa mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo in order ya mimi kuendelea kuwa tunu ndani, siwezi kufanya vitu vya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo na anahakikisha, hata yeye anasemaga sasa nikikufungia tu ndani, wewe utaendeleaje kuwa Lulu huyu nilokukuta huko hivi? Kwa hiyo tu mwanaume kuwa na reasoning hiyo ya kusema kwamba nikikukataza usifanye hiki na hiki hauwezi kuendelea kuwa hivi. Ndio hapo ninaposema namshukuru Mungu nimepata mtu wa tofauti na wa kipekee. Nyie si mnajijua.
Of course. Na kwenye hicho ambacho amekusupport wakati unaanza kushuti Jua Kali, kwanza maneno yalikuwa mengi kwa sababu umeenda kumreplace Mimi Mars. Wengine wakaanza, oh, amepoa, hajachangamka kama Mimi Mars, oh, mara hapatii kama Mimi Mars na vitu vya namna hiyo. So kulieka hilo sawa kwamba yale na ulikuwa unayapokeaje watu zile comment, japo wengine walikuwa wanapongeza wanaona wanafanya vizuri, ila wengine wakawa wana diss kwamba hapatii kwenye hiyo nafasi, Lamata amechemka. Wewe kwako hiyo pressure ilikuwaje?
Kusema za kwanza sitaongelea kwa undani kwa sababu hichi kitu kiko ndani ya Lamata Village. Hatukuwahi kutaka kukiongelea, au pengine tulitaka tukiongelee kwa namna very official, ila nadhani hatuwezi kukimbia ukweli kila siku. Mimi ni mtu tofauti sana. Pengine labda nimeshakutana na kukataliwa kwingi to a point ninahisi ili nifanikiwe ni lazima nikataliwe kwanza. Lakini pia napenda watu waelewe kwamba ukiona director anabadilisha mtu kwenye kazi yake, mtu wa kwanza kuumia kabla yako wewe mtazamaji au mfuatiliaji ujue ni yeye, kwa sababu tayari anakuwa amezoea ile nafasi, tayari kuna namna yeye ashamweka kichwani. Kwa hiyo unavyoona amebadilisha kuliko kumattack. Mimi niko namfikiria Lamata zaidi, mimi nishazoea kuliko kumattack. Nadhani ni muda ambao watu walitakiwa kujiuliza. Hakuna mtu ambaye ni chizi tu anaamka anabadilisha. Nadhani yeye ni mtu wa kwanza. Mimi the first day Lamata amenifuata, niliona frustration kwenye uso wake. You understand? Lakini tukirudi kwenye huyu kasema hafai afanye nini? Jamani, si mnajua hata kuna marais, kuna mtu anaingia barabarani wanaandamana, rais hafai, ataacha kiti chake kwa sababu ameandamana. Mimi nilisema tutaforce. Na si mnaona?
Mambo ya kuforce.
Amenifurahisha, ameongea kauli moja, anasema anadhani yeye kwa sababu amewahi kukataliwa, yani kama amewahi kupitia kukataliwa sana mpaka ameanza kuamini kwamba mpaka kitu chake kifanikiwe inabidi ikataliwe.
Mara nyingi.
Unajua ni noma sana. Noma.
Yanatokea hiyo, yanatokea.
Yani psychologically hiyo hatari sana.
Kuna mwingine pia
Yani kwamba kila unachogusa unaona kina fail mpaka yani kikataliwe ndo kifanikishe.
Yeah.
No pain no gain kiukweli. Mchezo.
Mfano mimi ishanikumbaga kasumba, hata naweza nikafanya mazuri sana, vizuri sana, isiwe issue, ila nikaharibu moja. Nikanifanya na mpaka najisikia mwenyewe vibaya.
Nadhani ndo ubinadamu mara nyingi.
Lakini ndo kufanikiwa pia, yani ikanifundisha kwamba mimi sitakiwi kufanya vibaya, takiwa niwe nafanya vizuri. So hizi vibaya nizichukulie. Yaani hata kama ni kosa nyumbani, kijana nafanya kila kitu, lakini nikija nikiteleza kwenye kile kimoja tu.
Hata kisaikolojia najua binadamu yani mara nyingi ukiwa mtu unampa mazuri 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 mazuri, ukija kumpa baya kidogo tu lile ndo litamkaa sana moyoni. Sijui tumelogwa. Anyway.
Yaani inawezekana siku hapa tukiwa Frida Amani tunamsifia kila siku, bana umependeza leo kinoma noma. Lakini siku akaingia tukamwambia leo umezingua leo.
Na hiyo ndo nitakaoibeba moyoni
Hiyo anaweza akaibeba muda mrefu.
Kuliko vitu vyote.
kuliko the fact kwamba mmekuwa mkiniambia nimependeza muda mrefu sana.
Yeah.
Ndo binadamu.
Kuna namna ya kuyabeba, unachokubaliana na hali tu.
Haujawahi kuona hata matajiri, nimeona matajiri wengi wanapitia hiyo. Anaweza akawa ana Ana mtu ambaye anamsaidia pesa kila mara au mara kwa mara. Lakini labda ikafikia time yule tajiri, kwa sababu jamaa mmoja alikuwa anahadithia. Akasema ikafikia time jamaa kama akawa anachoka, kama inamkera hivi kwa sababu kila siku anarudi. Na huyu jamaa alisema alimsaidia huyo mtu pesa kwa mapenzi ya dhati na alitoa pia sehemu ya akiba yake. Lakini yule jamaa anaona kama akaona mtelezo. Kwa hiyo akawa anakuja every after few weeks anakuja. So jamaa akamkatalia siku nyingine, akampa mara ya kwanza, akampa mara ya pili, akasema mara ya tatu akamkatalia. Anakuambia ile mara ya tatu kumkatalia ilimfanya yule jamaa amchukie na kumwandikia message ambazo huwezi kuamini kama huyo alipata msaada.
Hiyo na sidhani kama ni kwa matajiri tu, hata watu wa kawaida. Yaani unaweza hata kukuta nyumbani labda imetokea jambo, umekuwa kila ukiombwa unajitahidi kwa nguvu zako, unasema utoe. Siku ambayo hujatoa ndo utakavyosikia maneno mengi kiasi gani kwamba yani unashindwa kuheshimu familia, unashindwa kutambua kwamba wewe ndo, yani kutakuwa maneno mengi sana. Sasa sijui ni kwa nini. Tujaribu, unajua tujaribu kuwa tunavaa viatu vya wenzetu.
Yeah.
Ukiweza kuvaa kiatu cha mtu kwamba yani jamani you don't deserve it, mimi natoa kwa sababu nina moyo tu, nimeona nikutolee. Yani naisige kuna watu wana feel like they deserve, sijui baya.
Yeah. No.
Kuna muda mimi hata ninayo ukiniomba na kunyima. Hata siku nikiwa sina nikikwambia sina uelewe.
Sasa Vido, shauri yako. Vido amesema anawanyimaga. Huyo ni Vido.
No, lakini in reality ni kwamba unaweza ukaniomba
Unachokea. So, yani kuna sorry kabla hujaendelea. Ndo hiyo inanifundishaga, unaweza ukamwona babako ana hela. Akikwambia hana, alafu na wewe unaamini baba hela anazo, sio tu anakunyima kwa sababu ni makusudi anakunyima. Ila in reality unaweza kukuta ipo ila ina mipango mingi kiasi kwamba hata mwenyewe hiyo mipango haitoshi.
Yeah.
Yaani ipo. Kuna muda unaweza kujikuta una 50,000 lakini mtu anakuomba 15,000. Sio kwamba unashindwa kumpa. Ila ukiangalia ile 50,000 majukumu yake na namna yake kimaisha tu ya kawaida inatakiwa iende. Ukimnyima yeye hakuelewi. Kwa anaweza kuona umemnyima shilingi 15,000 afu ukawa umekula chips kuku. Ikamchanganya sana, yani mimi nina shida nimebanwa kabisa. Chips kuku si 5,000, basi angenipa 5,000 hiyo 10,000. Yaani unaweza kuwa unaishi
Noma.
Ile mie.
kawaida, yani Millard anaendesha gari fulani, yani mimi nimemwomba msaada au Millard, yani sio kwamba huenda kweli hana.
Hiyo ndo kujitia umuhimu kwenye maisha ya watu. Unahisi una deserve. No, hata mimi natakiwa ni si hela yangu nimeipambania bana. Yaani kwa nini sikae kwa raha kwa sababu wewe hauna?
Ya matatizo yako.
No, tutaweza kubalance, kusaidiana, lakini sio jukumu langu.
Tunaweza kusaidiana.
Tusivishane majukumu kiasi hicho kwa kweli.
Basi poa, fresh.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nasema tu hivyo. Yaani ukiniomba 50,000 inaweza kana 500,000 au milioni na nikashindwa kukupa, lakini haimaanishi kwamba nikwambia sina pesa, haimaanishi sina pesa. Inaweza kawa namaanisha sina pesa ya kukupa.
True, true.
Yeah.
Uko sahihi.
Yeah. Yaani na mipango mingine hapa, pengine na ada za kulipia kesho, na kodi ya kulipia kesho, nayo pesa, lakini sina pesa ya kukupa kwa sababu haukuwepo kwenye mipango yangu.
Safi. Na ieleweke tu vizuri.
Kwa nia njema tu.
Kwa leo kama familia tunazo.
Sisi wachoyo.
Leo najua tutakutana na message.
Sawa, nimalizie kuhusu Mimi Mars sasa. Wana ushikaji wameongea, labda pole bana, mimi niko kwenye nafasi yako lakini sio kwa ubani kazi. Tumeforce vizuri na tumeona watu wameanza kuelewa na wanapenda ambacho nakifanya. Wewe uhusiano wako na Mimi Mars kuiweka sawa na kuiweka vizuri ukoje? Alikucheki pia wakati hata umekabidhiwa kijiti ama mna ushikaji mna
Hapa hatuna ushikaji, hatuna uhusiano wa karibu, hatujawahi kuwa nao, ila ni watu ambao tukikutana tunaongea. Nadhani yeye tayari alikuwa kuna namna yao washamalizana nao ambayo she was okay. Every party was okay. Nadhani Watanzania tu kuna muda tunapenda ku exaggerate vitu na kuvifanya tu viwe katika aina. Nadhani ni watu ambao wanapenda kuona taharuki taharuki, watu wagombane gombane. Actually baadhi ya Watanzania.
Kwa hawana shida. Tumalize kwa kumsikia Manfongo. Yeye Manfongo nilimuuliza sana sana kuhusiana na ile bifu yao ilivyokuwa, na hata baada ya bifu pia ilikuja ilionekana kwamba yeye na Sholo Mwamba, kwa sababu Sholo Mwamba alitangulia maisha.
Yeah.
Yaani alianza kuimba kabla yake. So ile imekuja imewatengenezea kama watu wanawashindanisha, huyu anajiita mkali, yule anajiita mkali. So kuna siku Sholo naye akasema, ukali upi sasa? Wewe mbona ulikuwa hivi mimi hivi? Sasa Manfongo anasemaje? Tumemsikia rais leo ameongea akahitaji Singeli pale kwamba ni miongoni mwa muziki ambayo imekuja imekuwa na inasaidia vijana kupata ajira. Wewe unaona
Yeah. Jitahidi kwa kutupambania. Kwa la kwanza tunapa heshima yenu na tunampa heshima yake Mheshimiwa Rais na tupo pamoja naye. Yeye yupo mbele, sisi tupo nyuma yake, tutaendelea kumsupport miaka nenda miaka rudi.
sawa, leo leo uko hapa, Kwa Konde.
Okay, sawa, sorry.
Kuna siku
Hapana, katika maisha huwezi ukamjua nani anayekusaidia kesho. Kwa kama Diamond ana bifu yake yeye na Harmonize, au kama Harmonize ana bifu na Diamond, wao wenyewe katika biashara yao. Lakini mimi Diamond naishi naye kama homeboy, Harmonize naishi naye kama homeboy. Kwa wote kwangu mimi ni kama mablaza ambayo hata kama nilikuwa na shida yangu anaweza kunisaidia kwa wakati wote. Kwa mimi sina mziki wa timu, mimi naishi maisha ya mziki wa kifamilia, na hata Mheshimiwa Rais pale alisema mpendane, kwa hiyo tusiwekeane matabaka, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Hapo Manifongo si mtu.
Jawani na Vanny Boy, si nani. Kwa katika maisha hata vikombe vyenyewe vinagongana. Hasa utasema kwamba Manifongo na mwenzie msanii mwenzie, sasa tunaogopa kweli. Kwa maisha hayo yapo hivyo vitu, yanabidi tuvizoee hivyo vitu. Kwa sababu katika maisha hakuna mtu alotimia na hakuna mtu alokamilika, au unaogopa. Kwa hiyo kukoseana kupo na katika maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa upande mwingine inajenga na upande mwingine inabomoa, kwa sababu kama mwingine anaona hiyo ndo content ya kuondoka nayo, kwa sababu ana fulani na fulani ana beef, basi anatengeneza pale content, anatengeneza mabifu yale ndo anakuwa anachia ngoma hapo hapo. Kwa hiyo wengine wanatengeneza content kwa mabifu, wengine anakuwa inaharibia kimaisha. Mimi sina mtu ambaye sina mahusiano naye mazuri. Wote na mahusiano nao mazuri. Sasa kwa kweli mimi nilikuwepo DJ. Kwa hiyo kuimba kwangu ndio imekuwa bifu tena. Jamani kweli. Sasa siku kutafuta riziki tu, au nyinyi mnasemaje?
Okay.
Kwa hiyo vitu vipo hivyo. Ile Sholo atabaki kuwa ndugu yangu kama nilikuwa DJ na sisi wote katika haso hizi kupambania muziki hadi umefikia katika hatua hii. Ni hata yeye mimi wote mchango wetu ni mkubwa. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwa mabaya, siwezi kumzungumzia kwa kitu chochote. Sema Sholo ni my family, ni mwanangu, homeboy, wote tumetoka Tandale, haso zetu kubwa. Kabla ya kuanza kuimba tulikuwa tunapiga kigoma chetu cha Uruguay, sisi tulikuwa tunakodishwa katika mashughuli tofauti. Umeona bwana, huku DJ, huku tunapiga kigoma cha Uruguay na mwanangu Sholo Mwamba.
Manifongo, umeona? Hawana noma, wamemaliza hivyo vizuri.
Mimi nakubali wote, wanafanya muziki mzuri wote.
Basi fresh.
Sawa. Page 1.
All right.
Naam.
Special thanks kwa Vido Vidox kwenye page number 1. Bana, page number 2 coming up next. Bana, umetisha mzee.
Haina noma.
Tumekaa kama watu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.